Vile vile naomba nani kit ya tatu ambayo ni third kit. Karibu. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile kuna pattern ya Tanzania ambayo iko katika hii jezi. Ina kola na hii ni tofauti na ile nyingine. Mimi nilichokuwa nabuni katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kwa hiyo hizi jezi zote tatu unavyoona, tuna home kit, tuna away kit pamoja na third kit. Hiyo hapo. Sasa tukaja tena na mchanganuo mwingine wa kuweza kuleta another jersey. International kit, naomba ni introduce kwenu. Hii itakuwa international kit. Kama unavyoona hii jezi, kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935. Kwa hiyo ukihesabu kwa mbele 27, ukihesabu kwa nyuma ni 27. Na hapa juu utaona kuna pattern ya Tanzania tumeitengeneza kuonesha kwamba sisi ndo tuko on top of the game na ni Tanzania 1. Kwa hiyo ziko kwa juu. Vivyo hivyo utaiona kwenye njano na kwenye hii tena kijani. Kwa hiyo kwenye international match zote hii ndio itakuwa ndio jezi maalum ambayo tutakuwa ivaa. Asanteni. Naomba mkae. Jezi nyingine tunaileta ni traveling kit kati pia. Kwa hiyo hii itakuwa ni traveling kit ambayo wachezaji wetu watakuwa wamevaa katika kusafiria. Nadhani imekaa sawa. Karibu. Sasa tunakuja official kit ile ya timu, yani viongozi wa timu na kila kitu. Naomba niwakaribishe pia, karibuni. Hii pia kama mtavyoona ni zile zile transformation na kuelezea detail mbalimbali na ina kola kama polo. Kwa hiyo pia unaweza ukaivaa popote unapotaka na wakati wowote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndio jezi ambazo tumeweza kuzibuni mimi pamoja na timu yangu ya Sheria Ngowi, nikiwa na assistant wangu anaitwa Bwana Theo, naomba usimame. Huyo hapo. Na head of graphics wetu Bwana Nadhir, naomba usimame. Kwa hiyo hii ndio timu yangu ambayo tuliweza kukaa chini na tukapewa baraka zote na GSM pamoja na Yanga kwa ajili ya kudesign hii kit. Nadhani kwa kifupi naomba pia kuwashukuru kwa mara ya mwisho na asanteni sana, na nadhani mmefurahia. Asante sana.
Kutumia msimu wa 2021-22, msimu ambao tutakwenda kushinda kila kikombe kitakachoshindaniwa ndani ya nchi hii. Asante bwana Sheria na timu yako, na tunawashukuru sana kwa niaba ya GSM na Yanga, tunakushukuru sana na timu yako. Mmedesign kitu ambacho Waarabu wanaitwa jadid, kitu chenyewe, kitu maalum, kitu mahsus, kitu cha mabingwa wa kihistoria. Shukran Sheria na timu yako, asanteni sana.
Asanteni.
Ndugu zangu,